Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kuwaleteeni mada nzuri, mada safi kabisa, mada ambayo watu wengi sana walikuwa wanapiga simu kuuliza swala hilo. Leo walillahi alhamdu tunaileta mada maalum ili wale ambao walikuwa wanauliza basi kiu yao iwe imekwisha. Leo tunakwenda kuleta dua ya kurudisha kitu kilichopotea, ya kurudisha kitu kilichopotea. Ni vyema ukasikiliza mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu na imani kama sio wewe basi jamaa yako au rafiki yako inaweza ikamsaidia. Inawezekana kuna kitu chake kimepotea, lakini hajui jinsi gani ya kukirejesha ama hajui nani amekichukua. Basi insha Allah leo tunakwenda kueleza kwamba kama una changamoto kama hiyo, basi kuna mambo unaweza kuyafanya ama kuna dua unaweza kaifanya, na biidhnillahi taala kitu chako hicho kitakwenda kitarejea bila mushkeli wa aina yoyote ule. Kwa ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uondoke na upate faida hii adhimu kabisa. Na kabla sijaileta hii dua, ni waombe wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe channel yetu, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa tukiileta wewe utakuwa mtu wa kwanza wa mwanzo kulipata somo kama hilo. Kwa hiyo nikuombe subscribe, na ikiwezekana basi video zetu hizi ushare na watu wengine biidhnillahi taala. Ndugu zangu, tuingie katika maudhui ya leo. Tunakwenda kuifundisha dua, na dua hii nitaisoma mara tatu. Nitaisoma mara tatu ili yule ambaye atakayeweza kuikamata basi aikamate, yule ambaye atakayeweza kuishika basi aishike, ili aende akaifanyie kazi dua hii biidhnillahi taala. Ndugu zangu, dua hii unafanyaje na kitu kilichopotea unakirudishaje? Kwanza, hicho kitu ambacho kimepotea na unataka kukirudisha ni kile ambacho kimechukuliwa siku hiyo hiyo. Mfano labda kama leo kimeibiwa ama ndani ya siku mbili kimeibiwa, basi unaweza ukasoma hii na kweli kitu hicho kikarejea. Hapa tuzungumzie kitu ambacho kimeibiwa baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili, baada ya mwaka sijui, baada ya wiki moja. La, ni kile ambacho kimeibiwa kama leo unaweza ukafanya, ama la umechelewa, basi hata kesho yake unaweza ukafanya. Ukifanya biidhnillahi taala, kile kilichoibiwa kitarejea. Ama yule aliyeiba basi anaweza akapata madhara makubwa, madhara ambayo itapelekea na kujua kwamba huyu ndiyo aliyenidhuru au huyu ndio alichukua kile ambacho mimi ninachokihitaji, kama utaisoma dua hii. Kwa hiyo ni vyema tukaenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nitairudia hapa mara tatu ili uielewe, basi uweze kuichukua biidhnillahi taala, ili kama kuna kitu kimeibiwa, kunaibiwa au labda leo unaipata hii dua, pengine leo kuna kitu kimechukuliwa, basi uweze kwenda kuisoma dua hii biidhnillahi taala. Twende tukaanze kuisoma sasa, na tutaisoma mara mbili ili tuokoe muda. Nitairudia hapa mara mbili, nitairudia mara mbili inshallah dua hii baada, na nitaisoma taratibu ili yule ambaye labda anapenda kuandika aweze kuandika. Nitasoma neno moja moja ili yule atakayetaka kuandika basi aweze kuandika biidhnillahi taala. Twende tukaanze. Utaanza neno hili na kila neno nitarudia mara mbili. Utaanza bismillah, bismillahi, Allahumma iyyaka nas'aluka, Allahumma inna nas'aluka, so iyyaka, Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu. Bismillahi, Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta, almananu badi'u samawati wal ardi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, alhayyul qayyum.
Ahraztu nafsin bilhayyi alladhi la yamut, bilhayyi alladhi la yamut, walja'atu dhahri lilhayyi alqayyum. Narudia tena hapo, walja'atu dhahri lilhayyi alqayyum, la ilaha illa Allah ni'mal qadiru ni'mal qadiru Allah. Narudia hapo, la ilaha illa Allah ni'mal qadiru Allah, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ufawwidu amri ila Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabba dhalati hadi dhalati tahdi min ad-dalalati, rudd alayya dhalati biqudratika wa sultanika wa izzika fa innaha min ataika wa fadlika, fa innaha min ataika wa fadlika. Inaendelea huko inasema ya jamia nas la ya jamia nas liyaumi la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad ijma' li baini wa baina dhalati wa baina dhalati. Naishia hapo. Narudia tena hivyo, narudia tena kwa mara pili kwa faida yako. Utaanza hivi: Bismillahi Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almananu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram alhayyul qayyum ahraztu nafsi bil hayyi alladhi la yamut walja'atu ba'ri lil hayyil qayyum la ilaha illa Allah ni'mal qadirullah ni'ma alqadirullah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ufawwidu amri ila Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabba dhalata Allahumma rabba dhalata hadi dhalati tahdi min ad-dalalati rudd alayya dhalati biqudratika wa sultanika wa izzika fa innaha min ataika wa fadlika ya jami'a an-nas liyawmi la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad ijma' li baini wa baina dhallati. Unaishia hapo inshallah. Nitaiandika hapo chini biidhnillahi taala, ili yule ambaye atakayetaka kuchukua dua hiyo basi aweze kuchukua na aende akaisome na aende akaifanyie. Kama atakuwa kitu chake kimeibiwa labda ndani ya siku moja ama siku mbili, basi anaweza akakirejesha biidhnillahi taala kwa kutumia dua hiyo, na nitaiandika hapo chini ili yule atakayetaka kuichukua na kuisoma basi aweze kuisoma biidhnillahi taala inshallah. Tukutane katika somo lijalo, tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Kwa leo utaishia hapa inshallah. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe wasubscribe ili waendelee kupata darasa zetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.